Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine. I hope utakuwa uko freshi kabisa, na kama hauko freshi basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuondolea yale maradhi ambayo yanakusumbua. Nimerejea tena hapa na story ya mrembo kutoka katika kiwanda cha filamu, modeling na ni muziki. Yaani sijui tumpe jina gani, bibi ya Hamisa Hassan Mobeto. Siku nyingi sana kiukweli Hamisa hajaweza kuzungumzika, unajua amekuwa yuko busy sana na biashara. Hatimaye sasa bwana, kuna jambo ambalo Hamisa amelifanya na limeleta taswira tofauti sana katika jamii, na mimi nikasema si mbaya tuweze kupiga story kwa sababu ni siku nyingi bwana Hamisa alikuwa ameamua kutulia, na watu wanasema kwamba Hamisa akiamuaga kutulia huwa anatulia, ila kwa nini tena haya yameanza kutokea? Bwana, inasemekana kwamba Hamisa amepiga mke wa mtu, mke wa danga. Yani Hamisa alipata danga. Baada ya kupata lile danga bwana, Hamisa akazawadiwa gari na lile danga. Baada ya kuzawadiwa gari na lile danga, Hamisa akaenda kumpiga mke wa danga. So danga kaona mimi nimekupa gari alafu bado unaniletea dharau, ikabidi Hamisa aweze kwenda kunyang'anywa lile gari na yule mwanaume ambaye amemzawadia lile gari. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizizungumza kwa upande wake. Nikasema si mbaya kwa sababu sisi tumeshaingia mzigoni, tumejua ukweli uko wapi, tuje tujuzane hapa. Story iko hivi. Hamisa juzi aliposti kupitia WhatsApp status yake, lakini pia aliposti kupitia Insta story kwamba amepata gari mpya bwana. Akaposti akasema kwamba oh, I'm so blessed, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah nimeweza kupata gari mpya, gari aina ya Prado ndo akawa amepata. Na watu wakawa wanajiuliza ni kwamba Hamisa amejizawadia gari hilo, kuna mtu amemnunulia au tu labda kuna kampuni ameingia nao brand ambassador, labda ameamua kumpa kitu kama hicho, au amefanya kazi nyingi tu ameamua kununua kwa mkono wake. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi sana, kila mmoja anajaribu kujiuliza kwa nafasi yake. Lakini katika mitandao bwana, zikazuka story ambazo ukizitathmini kwa haraka haraka unaweza kama ukakosa jibu ya kile ambacho unakiwaza, kwa sababu kwa upande mwingine maelezo yanakuwa kama vile yanakuchanganya. Kwa sababu kuna mtu mmoja aliandika kwamba, ambaye ni timu Hamisa, huyu anaitwa Jay Maudaku, aliandika kwamba mfanyabiashara na mwanamitindo Hamisa Mobeto leo amenunua gari mpya kabisa aina ya Prado. Kaposti na ile video kama ambavyo unaitazama hapo ya Hamisa akiwa anaendesha. Tena Hamisa anamwambia mbona hamjaniwekea mafuta? Wale watu ambao sasa ameenda kuinunua pale kwao, kwa anataka umwekee mafuta kila kitu, yani akitoka pale ni moto, umeona? Sasa alivyoposti vile, ile video ikaanza kutrend, oh, Hamisa amejinunulia gari, gari nzuri kabisa Prado sijui nini. Basi haters hawakosi, kama ni haters, kama ni wakweli, mimi naye hatujui. Kuna kaka mmoja anafahamika kwa jina la Furedi Vunjabei, tena nimemtamka kabisa Furedi Vunjabei. Huyu kaka ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara kutoka hapo Dar es Salaam. Amekuwa akiuza nguo, vitu tofauti tofauti, ana maduka yake hapo Vunja Bei Store. Ukienda pale utapata viatu, utapata nguo za watoto, utapata nini, umeona. Ni rafiki wa kaka yake na Whozu, tuseme kama ni vile ni business partner kaka yake na Whozu. Kwa hiyo ndio watu ambao wamekuwa wakimsimamia Whozu katika ile too much money, umeona. Sasa Hamisa na huyu kaka wamekuwa wakihusishwa sana kutoka kimapenzi, sio jana wala leo. Kama unakumbuka hata mwaka jana Hamisa alimzawadia mama yake gari Alphard ile, kama unakumbuka, na ikasemekana kwamba ile gari haijatoka mkononi mwa Hamisa, amezawadiwa na mkulima wake ambaye ni Furedi Vunjabei. Stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao. Oh, Hamisa anajitia amemzawadia mama yake gari, kumbe gari ni ya Furedi Vunjabei. Basi watu wakachukulia kawaida, na ikawa inasemekana wapo katika mahusiano, wapo katika mahusiano, lakini kwa watu ambao wako nao karibu wanasema ni mahusiano yasiyojificha, unaona? Yani mahusiano yasiyojificha ni mahusiano ya muda mrefu. Lakini unakuta saa nyingine stories za Hamisa kudate na Diamond zinajirudia. Hamisa anakuwa anakaa na anamwambia jamani, mimi na mahusiano yangu, mimi sijarudia na Diamond, mimi na mahusiano yangu. Watu wanakuwa wanamchimba wamjue ni nani, lakini kumbe anayekula mtoto mzuri wa Kinyamwezi ni bwana Fred Vunjabei. Juzi ilikuwa birthday party ya Fred Vunjabei. Hamisa alimposti kumuishi birthday, kawaida tu ile watu kama ambavyo wamekuwa wakiwaposti watu wengine. Na hiyo hiyo siku ambapo Hamisa alimposti Fred kumuishi birthday ndio siku Hamisa ambapo alipata gari. Kwa hiyo inavyoonekana Fred katika kusherehekea birthday yake aliamua kumtunza mpenzi wake gari, alimnunulia Hamisa gari. Umeona, kwa mujibu wa watu wa karibu ambavyo wanatueleza, mbali na zile story ambazo zimeenda kuandikwa katika peji tofauti tofauti kule Instagram. Hamisa alimuishi Fred hivi, alimposti picha akaandika happy birthday mzee baba, akamtagi pale Fred Vunjabei.
Alafu akamwandikia kwamba I wish you all the best. Fredi Vunjabei akaenda kumshukuru, thanks Hamisa. Meneja wa Alikiba yali comment kwamba tatizo ni emoji kugoma tu hapa, ila ningeweka happy birthday kwa bwana Vunja. Mtu ambaye ana run account ya Hamisa Mobeto ile ya dukani, yeye akacomment akaandika kwamba happy birthday shemeji. Umeona, it means kwamba ni shemeji yao. Siku ya birthday ya Fredi ndio siku ambapo Hamisa alipata ile gari. Lakini sasa mambo hayajaishia hapo, mambo yamezidi kuwa mazito. Kwa hiyo sasa baada ya Hamisa kuanza kuposti hiyo gari, stories zikaanza kwamba Hamisa hiyo gari hajanunua kwa pesa yake. Hamisa hiyo gari ameongwa na danga. Baadhi ya watu wakaanza kama kumpongeza kwa sababu kuhongwa nako sifa mwenzangu. Wangapi hawajahongwa? Mimi na wewe hatuna magari ya kuhongwa. Tuna struggle tu tupate gari za pesa yetu. Kwa hiyo ukiona mtu amehongwa pia ana sifa za kuhongeka. Hapa tunarejea kama wale watu ambao wanawatukana watu kwamba kigari chenyewe cha mkopo. Unarejea nyuma unamuuliza mtu, je, we una sifa za kukopesheka mpaka ukapata hiyo gari? Lakini haters wamekuwa wakimchukia tu na kusema kwamba hiyo gari ya Hamisa amehongwa na mwanaume, na huyo mwanaume aliyemuhonga ni mwanaume ambaye anatokea Tunduma, ni mtu mzima tu, alafu yule mwanaume bwana ana mke. Umeona? Kwa hiyo kumbe yule mwanaume ana mke, na Hamisa amewahi kusikika katika familia ya yule mwanaume, mawifi na mama mkwe wakamkataa, wakasema hawamtaki. Umeona? Mwisho wa siku yule bwana ameoa Ramadhani ya juzi. Baada ya yule bwana kuoa katika Ramadhani ya juzi, Hamisa akawa amesahaulika kabisa. Lakini after Ramadhani mwanaume ameamua kupasha kiporo. Si unajua tena, mzoea nazi samri haiwezi. Mwanaume akaamua kuja kwa Hamisa kupasha kiporo. Basi bwana kuja kupasha kwa Hamisa kiporo akanogewa, akaamua kumtunza nini? Kumtunza ile gari. Alipoamua kumtunza ile gari, Hamisa akapata jeuri. Hamisa na mashoga zake puku puku mpaka kwenda kulewa sehemu. Mwenzangu ameenda kupiga maji, mwisho siku kwenda kumchamba mke wa yule bwana. Chamba chamba kama hawamjui. Mwisho siku wakawa wamemshushia kipigo. Baada ya kupigana pale, kilichotokea ni kwamba Hamisa akaondoka na ile gari. Bwana akapata hasira baada ya kusikia mke wake amepigwa, akaenda kuichukua ile gari kwa Hamisa akamnyang'anya. Hamisa alichokifanya akaenda polisi. Yule bwana akampelekea ile gari mke wake. Hamisa akaenda polisi kushtaki, lakini mwisho wa siku kumbe Hamisa alipewa funguo tu, lakini kadi anayo mwanaume na ina jina la mwanaume. Kwa hiyo Hamisa kama ametoka patupu, ameamua na kufuta kesi polisi. Hizo taarifa ni kwa mujibu wa haters. Wao ndio wanaeleza hivyo kwamba Hamisa amehongwa gari na mwanaume, mwisho wa siku ameshushia na kipigo. Hamisa amepigwa kweli kweli, alienda kumpiga mwanamke, hatimaye mwanaume akapata hasira na akaenda kumpiga. Lakini kwa mujibu wa taarifa za watu wa karibu na Hamisa, wanasema ile gari amepewa zawadi na bebi wake, yani birthday ni ya mwanaume, lakini Hamisa amepewa zawadi na Fredi Vunjabei. Hizi stories za kusema kwamba huyu mwanaume sijui ameoa Ramadhani ya juzi, sijui ndiye amemuonga Hamisa gari, zinatoka wapi? Umeona utamu ulipo? Kwa kila mmoja amekuwa akijaribu kufikisha kwa nafasi yake, amekuwa akijaribu kuzungumza kwa nafasi yake kwamba oh, Hamisa amehongwa gari, Hamisa amepiga mke wa mtu, Hamisa imekuwa nini, lakini ukweli unabakia ni kwamba Hamisa na gari Prado, wengi wanasema amehongwa. Unajua na kuongeka pia sifa, bwana Fredi Vunjabei ndiye anapoa pale na ndiye ameamua kumnunulia Hamisa gari. Kusema kwamba Hamisa amenunua kwa kuuza nguo sijui nini, hiyo wengi wameikataa, ila Fredi wameikubali. Lakini ile ya haters kuwa wanamchafua kule katika mitandao nini, ni vile tu kwa sababu Hamisa alikuwa amekaa kimya, yuko busy na mambo yake. That's why watu wameamua kuanza kumchafua kwa muda huu, au hata yeye mwenyewe na timu zake wameamua kutengeneza kiki. Mimi na tunaweza tusifahamu, lakini kwa vile ambavyo alikuwa ametulia, amekuja amepata bahati ya kutunzwa gari na baby, basi alipaswa aendelee kukaa kimya. Hizi mambo za kiki kuendelea kutrend zinakuwa hazina maana, lakini taarifa ndo hiyo. Bibie kahongwa gari na bwana Fredi Vunjabei. Mambo yameiva, mambo mazito kweli kweli. Baby kama kawaida, kama alianza kumnunulia mama mkwe Alphard, kwa nini sasa hivi asimnunulie baby Prado? Nini kinamshinda? Mtu ana pesa bwana, nenda pale Vunjabei store kajipatie mavitu mengi mengi pale, watu wananunua. Baby anaingiza pesa. Kwa hizo habari zenu haters, sijui kwamba Hamisa amehongwa na danga. Amehongwa na baby. Kuna tofauti ya baby na danga, au wewe unasemaje? Mambo ni mazuri kweli kweli. Hicho ndicho ambacho nilikuletea kwa upande wa Hamisa Hassan Mobeto. Hatimaye naye ameanza kurudi katika skendo. Kwa hiyo si mbaya, wacha tumzungumze. Alikuwa amepoa, ametulia, mtoto wa watu, tukajua hata tunakaribia kula ubwabwa kwa mama Mobeto pale, labda mume amemkataza, lakini kumbe muda ulikuwa hujafika. Drop comment yako utuambie, kumpongeza Hamisa kupewa zawadi ya gari na baby, sijui kujinunulia, vyovyote vile. Drop comment yako alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.